Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo ni Dominika ya tatu ya mwaka C wa Kanisa, Dominika ya Majilio, na pia inaitwa Dominika ya Gaudete. Gaudete maana yake furaha. Kwa hiyo Dominika ya leo tunapaswa kuwa na furaha, lakini katika maandiko matakatifu tunasisitiziwa huzuni na kutokuwa na furaha kwa sababu ya Yohane Mbatizaji. Tunajua Yohane Mbatizaji alikuwa yule ambaye amekuja kutanguliza Bwana wetu Yesu Kristo, alikuja kumtangaza, alikuja kuwa kama mtangulizi wake. Lakini pia tukiangalia maisha ya Yohane Mbatizaji, ilikuwa maisha ya toba, mtu ambaye alisimamia ukweli, na ndio maana alipata shida sana na Herode na mke wake alipokuwa amewahukumu kwamba Herode alimwoa mke wa kaka yake. Basi akakamatwa akapelekwa gerezani kwa kusimamia ukweli, na hivyo alihukumiwa kukatwa kichwa. Basi Yohane Mbatizaji alipokuwa kule gerezani alisikia habari ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba kuna mtu ambaye amekuja na anajiita Yesu Kristo. Hivyo aliposikia neno hilo, na kwa kuwa alikuwa mtangulizi wa Yesu Kristo, aliwatuma wafuasi wake ili waende wachunguze na muulize kama ni yeye ambaye alikuwa anamtangaza. Kristo aliwajibu wale wafuasi wa Yohane Mbatizaji akiwaambia, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, na maskini wanasikia neno la Mungu. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza tunasikia Yohane Mbatizaji akiwa na mashaka kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukiangalia maisha yetu ya kila siku, mara nyingi tunakuwa na mashaka kama Yohane Mbatizaji ambaye pengine alikuwa na mashaka kuhusu Yesu Kristo huyu ambaye anawaponya watu, Kristo ambaye anawafanya viwete wanatembea. Neno lake Kristo kwa wale wanafunzi wake aliwaambia kwamba nendeni mkamwambie Yohane Mbatizaji kwamba wale ambao walikuwa viziwi wanasikia, viwete wanatembea, na maskini wanasikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo maskini ni akina nani? Maskini ni wale ambao wana hamu ya kusikiliza neno la Mungu. Mtu yeyote ambaye ana hamu ya neno la Mungu, huyo ni maskini. Kumbe mimi na wewe ambaye tuna hamu ya neno la Mungu, sisi ni maskini. Na neno la Mungu ni lipi? Kwamba Kristo amekuja hapa duniani na amekuja kukaa pamoja na sisi. Ndugu zangu, kipindi hiki cha Majilio tunatarajia uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo katikati yetu. Tumpokee Kristo kama maskini, wale ambao tunampenda, tunamtarajia na tuna hamu na yeye, ili atakapofika siku ya Krismasi basi awe pamoja nasi. Tuombe Mungu atupe neema na baraka, atupe nguvu ili tuweze kumsubiria Yesu Kristo ambaye anakuja kipindi cha Noeli. Tumsifu Yesu Kristo.